Anatoly Chubais ambaye ni mshauri mkuu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin amejiuzulu wadhifa wake wa uwakilishi wa kimataifa. Chubais anakuwa ofisa wa kwanza kujiuzulu katika serikali ya Putin tangu atangaze vita dhidi ya Ukraine, ambapo hatua hiyo imekuja baada ya kile kinachosadikika kuwa ni kutokubaliana na mauaji yanayotekelezwa na Rais Putin nchini Ukraine. Shirika la habari la TASS la nchini Urusi limemnukuu msemaji mkuu wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov akithibitisha kujiuzulu kwa afisa huyo na kueleza kwamba amechukua uamuzi huo kwa hiari yake mwenyewe. Ndiyo, Chubais amejiuzulu kwa hiari yake mwenyewe. Kama ameshaondoka Urusi au bado yupo, hiyo ni juu yake mwenyewe. Taarifa zinasema Chubais alitangaza kujiuzulu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook akiwa pamoja na mke wake nchini Uturuki. Duru za kiintelijensia zinasema Chubais amekuwa ni mtu wa kupinga maamuzi ya Rais Putin tangu awali, kwani baada ya vita kuanza, kupitia ukurasa wake wa Facebook aliweka picha ya mauaji ya kiongozi wa upinzani Boris Nemtsov katika maadhimisho ya siku ya kifo chake. Pamoja na kwamba Chubais amejiuzulu, lakini hajafafanua ni sababu ipi imemfanya ajiuzulu. Kiongozi huyo mkongwe alipata umaarufu mkubwa baada ya kupigania mabadiliko na kukua kwa uchumi wa Urusi miaka 1990 mara baada ya kuanguka kwa utawala wa Kisovieti. Viongozi wa vyama vya upinzani nchini Urusi wameonyesha kutoridhishwa na kitendo cha Chubais kujiuzulu, akiwemo msemaji wa mwanasiasa na mpinzani mkubwa wa Putin ambaye kwa sasa yupo jela, Alexei Navalny, Kira Yarmysh. Yarmysh amenukuliwa akisema kujiuzulu kwa Chubais ni kwa sababu kupinga vita, wala si kwa sababu ya hofu juu ya usalama wake au hofu juu ya fedha zake. Kwa upande mwingine, mshauri wa rais wa Ukraini Mikhailo Podolyak alisema kuwa inashangaza kuona viongozi wawili wakubwa wa usalama wa Urusi hawaonekani na hawajulikani walipo. Aliwataja kuwa ni waziri wa ulinzi Sergei Shoigu na mnadhimu wa jeshi Valery Gerasimov, wakiwa pamoja na mkuu wa idara ya siri wa Urusi, kwamba hawafahamiki walipo, jambo linalowatia shaka juu ya hali ya kidiplomasia ndani ya Urusi. Wimbi la kujiuzulu linaendelea baada ya hivi karibuni mwandishi wa habari na mhariri wa kituo cha televisheni cha Channel 1 Mariana Ovsyannikova kujiuzulu. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.